Karibu katika chaneli yetu ya simulizi nzuri na za kusisimua. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe mwanafamilia wa Sanze TV. Sitaki Ndoa Tena sehemu ya pili. Wapenzi bado subscribe 105. Watimie 1000 nawaomba sana kwa wasio subscribe wa subscribe chaneli yangu ya YouTube tafadhali, nawaomba sana sapoti yenu. Ilipoishia njiani alikuwa mtu wa kulalamika sana. Yaani mimi nampa kila kitu lakini ananisaliti. Alafu ananiita mimi malaya. Ataniji vizuri mimi ni nani? Dada alikuwa anaongea peke yake kama chizi. Endelea. Sikuwa na neno, hata taarifa niliyotaka kumwambia nilishindwa. Sababu dada alionekana mwenye hasira mno. Njia nzima alikuwa anaongea tu akitoa lawama kwa mpenzi wake. Baada ya mwendo mrefu tulifika nyumbani. Dada leo alinuna sana. Aliingia ndani bila kumsemesha mtu yoyote. Kwa kuwa hayakuwa yanihusu, niliingia zangu ndani na kuendelea na shughuli zangu zingine. Usiku ulifika. Hata chakula dada akula. Nilikuwa namuonea huruma ila ni mtu mzima uwezi kumlazimisha kula. Hata mama alipomuita kula alisema kashiba. Hapo hatukuwa na msaada naye tena. Mida ya kulala ilifika baada ya baba kurudi na mama kumaliza shughuli zake, kila mtu aliingia chumbani kulala. Mimi na Isabella tuliingia kitandani. Hapo ndipo nilipomtupia macho dada aliyekuwa yupo bize na simu yake anachati. Nilimuonea huruma kuhusu mahusiano yake. Maana siku zote sikuwa kupenda Jerome kuwa na mahusiano na dada yangu. Kwa kuwa nilikuwa na uchovu, haikupita muda usingizi ukapita na mimi. Leo ndoto yangu ilikuwa nzuri sana. Japo watu husema ukiota unapaa ni ishara mbaya, ila kwangu niliona raha. Kama niote mabawa kweli. Katika ya usingizi, nilisikia jina langu linaitwa. Amanda, Amanda. Mbona kama sauti ya dada? Niliamka kutoka usingizini. Hapo nikakukutana na uso wa dada yangu Monica akiniamsha kwa sauti ya chini. Vipi dada, mbona tunaamshana usiku usiku? Nilimuuliza maana nilipoamka niligundua ni usiku sana sababu ya ukimya uliokuwepo. Nisindikize nje mara moja. Dada aliniambia jambo hilo ambalo lilikuwa geni kwangu. Sababu mara zote ni Isabella. Ndiyo amekuwa na tabia ya kuniamsha usiku nimsindikize chooni. Na sio dada Monica. Kakuwa ni dada yangu sikuweza kumkatalia. Niliamka kiuchovu na kutoka naye nje. Nilikuwa simuelewi dada kwa jinsi alivyokuwa anatembea kama mwizi, alikuwa ananyata hata kitasa alikifungua taratibu sana. Tulipotoka nje hapo ndio nikajua kilichofanya aniamshe muda ule. Nje alikuwepo kijana kwa mbali kidogo, japo giza la usiku lilitanda. Ila alikufanya nisijue kama ni mpenzi wake dada Jerome. Kwa hiyo msharudiana. Nilimpachika dada swali ambalo sikupata jibu zaidi ya kushikwa mkono. Dada alinishika mkono na kuniongoza, tulienda mpaka pale alipo Jerome. Dada alimkumbatia. Kwangu ilikuwa kero kumuona dada yangu anavyojibembelezesha kwa mwanaume anayemtesa. Amanda, nisindikize basi mpaka kwa Jerome basi. Dada aliniambia hivyo. Nini sifanyi huo ujinga? Yaani mimi na usiku huu niende mbali kote. Dada aliniomba sana. Sikuwa na jinsi nyingine zaidi ya kumkubalia. Safari ilikuwa ndefu yenye stori za watu wawili tu. Dada na mpenzi wake. Kwangu sikuchangia mada kwa kitu chochote. Nilikuwa kimya tu kama msukule. Baada ya kama nusu saa hivi tulifika getoni kwa Jerome. Tuliingia ndani. Mimi, dada na Jerome. Chumba kilikuwa na sebule, hivyo sisi tukafikia pale. Dada alikuwa kaandaliwa zawadi na Jerome akamuomba msamaha. Kwangu ilikuwa kama kituko, kucheka nilita na kununa nilitaka. Mara wapigane mabusu, mara wapige stori. Kwa kuwa nilikuwa na usingizi nililala pale pale kwenye kochi. Sasa wakati nipo katikati ya usingizi, nilianza kusikia sauti ya dada analia.
Ilitoka chumbani kwa Jerome. Nikaamka haraka haraka ili kujua kinachoendelea. Mawazo yangu yalijua kuwa dada anapigana tena Jerome. Ila nilipoamka sa kusikiliza vizuri zilikuwa sauti za mahaba. Sauti zilivyokuwa zinazidi ndio zilizidi kunichanganya na mimi. Japo aya kuwa mambo yangu ila upwiru ukanipanda na shauku ya kushuhudi kinachofanyika chumbani kwa Jerome ilinipata. Nilisogelea mpaka mlango na kuchungulia kupitia upenyo wa kitasa cha mlango. Moyo ulianza kwenda mbio nilipoona mashine ya Jerome ikiwa inaingia kwenye utamu wa dada yangu. Kwa nguvu kipenzi. Ah. Tamu sana. Oh. Jamani nakupenda sana Jerome. Aishi. Sauti za dada zilinichanganya sana. Nilitamani ningekuwa mimi ndio napewa ile dozi. Maziwa yangu yakawa kama yananiwasha. Huku chini ndio sikupaelewa kabisa. Nilianza kujitomasa nje ya chupi yangu, uzalendo ukanishinda nikajishika na mkono. Ute ute kutoka kwenye utamu wangu ukawa unaroesha chupi yangu. Hapo sasa ndio nikajua kwa nini mpenzi wangu Abu ananilazimisha tusuguane. Nilijisugusa sana kwa bibi huku utamu nikiusikia kwa mbali. Chumbani dada na mpenzi wake walikuwa ndo wanamaliza shu, hivyo haraka nikatoka pale mlango na kujifanya nimelala. Haikupita muda dada alikuja akaniamsha turudi nyumbani. Nilikuwa na upwiru wa ajabu siku ile. Jerome akatusindikiza mpaka karibu nyumbani kisha yeye akarudi. Nampenda sana Jerome, yeye ndio nataka anioe, mvumilie tu shemeji yako. Dada alikuwa ananisemesha ila upwiru ulifanya nisidake hata kimoja alichokuwa anaongea mpaka tunafika nyumbani. Kibaya tulipofika nyumbani mlango ulikuwa wazi tofauti na tulivyouacha. Moyo ukaanza kwenda mbio hata upwiru wenyewe ulikata. Mbona kupo wazi, ulipafunga kweli? Hilo ndio lilikuwa swali la kwanza kumuuliza dada Monica. Ndiyo nilifunga, mbona au baba kaamka? Hata akiamka hawezi kuacha wazi. Nilimjibu sababu niliona haiwezi kuwa hivyo. Kwanza nilisikilizia chooni, hakukuwa na ishara yeyote ya kuwa na mtu ndani. Tulianza kunyata mpaka mlangoni. Nikaanza kuingia ndani. Nilipoingia na kuangalia sebleni sikuamini macho yangu, nilitamani iwe ndoto. Itaendelea. Jamani, nawaomba sana mnisaidie kusubscribe chaneli yangu ya YouTube tafadhali, nawaomba sana. Najua kuna wengine bado ila nawaahidi mkifika 1000 siposti kipande kimoja tena kwa siku.